Unajichukuliaje ama unaifeel vipi pale watu ambapo huwa wanakuita wewe simp na kusema wanangojea uone vumbi utaachwa na utalia vibaya sana?
Saizi mimi ninajua watu kabisa ambao ninawajua na washatongoza my wife. Ukiona mtu yoyote akona simu na ringtone yake ni nyimbo, akona a long way to go. Haujaoa?
Ah, ah. We, interview ni yangu ama ni yako?
Yule mama mwingine.
Kuwa na heshima wewe. Uko freshi? Mimi ni Michael Bama Machampali, ukipenda unaweza kuniita the Blog Excellency, the four time award winning blogger. Na leo tuko na yule jamaa wa microphone. Kwa bahati nzuri alikuwa anafaa nipatie headphones na microphone. Ah, mashallah, Mungu ni mkubwa, zikapotea. Uko freshi?
Mzima buheri wa afya pamoja na mke wangu, tunashukuru Mungu. My wife is doing good. Yeah.
Yaani owe, wajua wafanyaje? Huwa wafanya vitu viwili, inategemea mtu atachukuliaje. One, una motivate wale ambao wanatamani kuoa. Waseme da, mapenzi kweli ni matamu. Alafu kuna wale sasa pengine huwa wanachukulia da, huyu jamaa yatufilisha kweli yani. Anafaa tusikie vibaya sisi ambao hatujabarikiwa na mapenzi ama hatujaoa. So wewe hiyo ya kusifu mke wako sana ni kwa sababu wampenda ama basi tu waringa tu kwa sababu ulioa?
Hata simsifu, lakini kwa wale ambao wanasema na msifu kama wewe ni sawa. Maana hivyo ndio umeona ya kwamba namsifu, lakini humu appreciate tu mke wangu kwa sababu sijui hasa kwa nini wewe unasema kwamba namsifu.
Kwa sababu si mimi pase, but zile comments zenye watu tunaona. Kwa sababu unamtaja mke wako sana. Kwa nini?
Si ni wangu. Ndio ninamtaja.
Mbona huwa hutaji my brother, my sister?
Hujaniona nikiwa post.
Lakini sio sana.
Hujaniona nikiwa post. Na post mke wangu.
Kwa nini?
Ni wangu sasa.
Ndio hiyo waturingia sasa.
Sio kuringa. Yaani nampost tu maana ni wangu. Sasa nifanye nini? Yaani nampost ni mke wangu. Nampenda.
Yaani kama niko bado ni kama ungemshika useme nampenda.
Yeah, but it's true nampenda na nashukuru Mungu kwa sababu yake.
Sawa. Okay, mitandaoni huwa kuna mambo mengi sana sana hizi biashara za content creation. Watu wengi wanadadisi hii My Wife inakuwa ni semeje? Inakuwa motivated na nini? Ni kwamba maybe ni unajaribu kumbrand mke wako kwa sababu wewe uko na numbers kubwa na maybe wewe ukifanya vile ni kwamba unajaribu kumuelevate mke wako pia afike pale ndio pia yeye aweze kujisimamia kivyake na talenti yake na kazi yake ama ni mapenzi tu, pure mapenzi azimi kutoka kwa roho yako?
No, it's out of love kwa sababu hata mimi hiyo ni nyinyi mashabiki ndo mliileta ya kwamba ikae ni a big deal but to me mi nilikuwa na post mke wangu na caption ya my wife because she is my wife.
Watu wanasema wewe unamposti mke wako sana na yeye hata kupost mara moja moja. Sasa sana sana akipost yeye mke wako akikupost wanasema ni Kai ndo amejipost leo, amechukua simu akajipost.
Kumaanisha huo unaona ananipost. Kwa hivyo maneno yao ni ya uongo, si ndio?
Kwa akaunti yake. Lakini frequency yako iko juu, yake iko chini.
Maneno watu wameumbwa kuongea na hata tukafanya nini wataongea na hatupo kuwanyamazisha. Waongee as long as mtu akiongea anafurahia aongee. Sisi kikubwa ni kwamba tudumishe upendo, amani tuieneze, kwa sababu mke wangu ananipost sana sana, lakini kila wakati akinipost watu wanasema kwamba ni Kai amechukua account amejipost, unaona, na anaweza akaniposti mara mbili, maybe kesho si ni post, watu bado watasema kwamba haumpost, lakini hatupo kwa ajili ya social media na marriage yetu haijengwi na social media.
Simu, akajipost.
Tuko na foundation yetu na media ikue ama isikue, marriage yetu iko pale pale. Kwa hivyo maneno ya mitandaoni itakuwepo na hatutaistopisha, na sisi tutaendelea kupendana kwa sababu kikubwa zaidi ni ndoa.
Upendo wetu udumu, ndoa yetu iendelee vizuri milele na milele.
Na huo unajichukuliaje ama unaifeel vipi pale watu ambapo huwa wanakuita wewe simp na kusema wanangojea uone vumbi, utaachwa na utalia vibaya sana? Huwa unachukuliaje ama unafeel vipi?
Sifeel kitu.
Kwani wewe si jiwe, bro? Unajua kuna vitu mtu anaweza kuambia ama mtu anaweza kuombea ukasema, "Eh, huyu, eh."
Ah, ni maneno, ndio maana nimesema ni maneno ya watu na maneno hayawezi badilisha. Mimi siwezi kuja kwa nyumba yako nikuone uko na amani na mke wako alafu mimi nianze kukwambia mtaachana. Sijui mmetoania wapi, sijui misingi yenu ni gani, sijui malengo yenu kama wanandoa ni gani. Sasa mimi nitaanzaje na kiherehere cha kusema mtaachana? Sasa haileti shangwe, unaona. Watu labda wanasema hivyo kwa sababu ya past experiences, bitternesses yao wao wenyewe katika maisha yao, watu ambao hawapendi kufurahia wenzao wakikuwa na amani, wakifurahia maisha, kwa sababu a good number ama a good percentage ya wale ambao wanasema kwamba dust mtaachana, probably hawako kwenye marriage, probably wao wametokana na broken families, labda wameona familia za marafiki, za majirani zimevunjika. That's why wakiangalia si ya fulani ilivunjika, si hata yangu ilivunjika, si hata mimi nilikuwa nimeolewa na nikaachwa na watoto wawili, so hata wewe pia kitakupata. But kuna watu ambao wamekuwa kwenye marriages 10 years, 20 years, 50 years kama wazazi wetu. Wazazi wako wewe wali break?
Tuendelee.
Hii ni interview nyingine itakuja. So because kuna watu ambao wamekuwa kwenye ndoa na ndoa inatoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe yeye ndo originator. Then kama kitu kimetoka kwa Mungu hakikuja ili kivunjike, unaona? Na ndoa ni nzuri. Kama ndoa ni mbaya, then haingetoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu hangekubali kukuingiza mahali kwenye utateseka ama mahali kwenye utaona dust baadaye. Unaona, angekwambia wewe tu pitia na kando, pitia na kando. So maybe ni through experiences zao, but because sisi tunaangalia pia, we learn from our parents. Our parents walituzaa, wakatulea na mpaka saizi bado wako pamoja, so they are our first role models. Yeah, before tuangalie our pastors pia and a few couples ambao ni friends wetu wenye tunawaangalia, tuna learn from how, hatu learn from the negative comment, because sisi comments hazitujengi wala kutubomoa. Wacha watu wajibambe. Watu wajibambe.
Tukimalizia tu, and on that note, ni kwamba ukiangalia kizazi cha sasa ni kwamba ndoa nyingi hazidumu ama watu wengi sana waingii katika ndoa. Unadhani what is amiss na nini unaweza kushauri kuhusu watu ambacho kitawasaidia wakuwe motivated kuingia katika ndoa na kudumisha ndoa?
Siwezi shauri for now. Hata mwaka kwa ndoa sijamaliza. Lakini kikubwa ni mtu tu ajue why anaingia kwenye hiyo marriage, why, the why, na Mungu mbele.
Na hapa ya kwamba as in, unadhani ni kwa nini watu wengi hawako kwenye ndoa ama kwa nini watu wengi hawapendi kuingia katika ndoa hasa hiki kizazi cha sasa?
Mimi kwa kizazi cha leo najua wengi ambao wako kwa ndoa. Na ni wachache ambao labda hawajaingia kwa sababu muda sahihi bado. Kwa sababu pia wengi huwa tunakosea pale kwa muda wa kupata the right person, kwa sababu wewe utaingia mbio mbio kwa sababu mwingine ameingia, then unaangukia pabaya. After some months una break, then watu wasipapatike tu na kukurupuka kuingia mahali bila kufanya research, bila kujuana na mwenzako na kuask pia God, because God hupeana confirmation ya kwamba yeah, he is the one, she is the one, endelea. Zile za come we stay zinakuja tu na zinaisha.
Sawa, tumalizie na hili. You are very successful katika social media, uko na following nyingi na tunaona pia uko na brand endorsements nyingi. Platform gani ambayo huwa inakuingizia pesa vizuri?
In terms of?
Pesa.
Inaniingizia pesa vizuri vipi?
Inakulipa vizuri, I mean.
Kwa mfano, kuna Facebook, kuna YouTube, kuna TikTok na any other platform. Gani huwa inakuingizia pesa vizuri?
Zote zinashirikiana.
As in, hakuna ile yenye huwa imezidi nyingine?
Ni zote kwa sababu ni iPhone. Ni iPhone.
Ulinunua na My Wife.
Ni iPhone. My wife ako na iPhone yake, pia hii niko na iPhone yangu. Na so ni iPhone ina ring. By the way, uko na iPhone? Ushatumia iPhone? Hii kama sasa kama ikilia hivi kureceive na bofya hivi unileta hivi.
Ngoja niwaambie. Mnaweza fanya yote, lakini kitu kimoja, mchonyi huwa ni mchonyi.
Ah, lakini si hata umeona.
Ni sawa.
It's an iPhone. Hadi ringtone Ni iPhone.
ni iPhone.
Yeah.
By the way, mbona nyinyi watu wa iPhone huwa hambadilishi ringtones?
Ubadilishe weke nini?
Si kama sisi Tecno mara nyingine tunaweka nyimbo favorite songs.
Ukiona mtu yoyote akona simu na ringtone yake ni nyimbo, akona a long way to go. Bado haja Machua.
Kwa hivyo wanichamba.
We yako ni
Ah, ni sawa, wanichamba.
Ngoja.
Haiko hapa, nashukuru Mungu.
Wacha nitry kukupigia nione kama itaitana vipi.
Haiko. Haiko. Umepiga namba ya Airtel huko haita.
Nako kanalia huko.
Uko na aibu.
Kanokia 1110. Ingekuwa imekuja karibu.
Niko mbali, nashukuru Mungu. Kwa upcoming ama mtu ambaye anakuangalia wewe kama mtu ambaye una motivate katika social media ama content creation, unaweza kumwambia vipi?
Azidi kupambana.
Siri ya mafanikio.
Ni kupambana na kutochoka. Kupambana sana na kutochoka. Tengeneza content ambayo iko unique na usiwahi choka kwa chochote chenye unafanya. Wewe mfano mzuri, wewe Machampali, ingelikuwa ni mtu wa kuchoka na ku give up. Mimi nimekujua hata before mimi niingie kwa industry.
Uko Pwani FM?
Nilikuwa Pwani FM 2017 hapo.
2017. Na nilikuwa nimeanza 2016 nadhani, 2016, 2015.
2017 ukipiga mapicha, ukinisukuma, ukiniambia bro, kidogo kidogo nataka picha ya bwana bibi ya nini ya Joho pale uwanjani pale Treasury Square.
Treasury Square.
Yeah, so Yeah, unajua nyinyi ni watu ambao nilikuwa already nishaanza kuwa admire na nikimaliza shule nataka kufanya kitu kama fulani.
kuna memories bro.
So one, unafaa kukuwa na a role model, then ukishamu identify jiweke karibu na yeye, ulearn kutoka kwake, unaona. Na once ushapata hivyo, it's not easy kwamba utaamka tu tayari na kila kitu kiko sawa. Kuna ile muda ya kwamba unapambana, unapambana, pesa haziji, brand imekuja, pesa haziji. Because for content creators ni tofauti na watu wengine, because kwanza lazima brand ije before pesa.
Kawaida sana. Hata wanamuziki huwa ni hivi.
Ya, huwezi pata pesa Pesa baadaye.
Fame inakuja then pesa baadaye.
Kwa hivyo utapata ile pressure pia, oh, unajulikana but hauna pesa. Ukipanda matatu, kumbe pia nawe unapanda matatu. Unaona zile pressure zisikuingie. Ishi maisha ya kawaida kabisa, as long as bado hazijaanza kuingia hizo pesa. But usikuwe na ile tu kiburi, ushapata followers 50,000, haushikiki hadi unatembea na vidole, kusalimiana na watu hautaki, ushaanza kujitenga. Hiyo ndo downfall ya watu wengi, inaanzia pale. So ni bidii kupambana, then jieke karibu na watu sahihi, utafika mbali. Tengeneza kakundi kenu tu hapo kwenye mnasaidiana na mawazo. Huwezi enda mbali peke yako, uongo ni dhambi.
Siri hizo ambazo hajawahi kuzisema mahali kwingine isipokuwa hapa, ama ushaizisema?
Huwa naambia my wife.
Ah, mashallah. Wewe pia mimi itabidi niwe jamani.
Haujaoa?
Ah ah. We, interview ni yangu ama ni yako?
Yule mama mwingine.
Kuwa na heshima wewe.
Ile ziko kapata Mangweni kule. Mliachana yule mama.
Si ni Mangweni, nashukuru. Ah. For real?
Ile ya kule Bamburi.
Bamburi.
Eh. Ama pale ulikuwa unafanya nini?
Kwa Mtubei pale biashara.
Najua ulikuwa hunywi lakini ulikuwa Mangweni yule mama.
Ah, ah, Tulia, nikienda Mangweni unless nilikuwa nimeenda kwa Mtubei biashara.
Yule mama ndo alikuwa yuanywa pombe. But una date.
Hii Eh?
Ah, si ngoja, una date. Mimi nataka uambie watu jina la demu wako. Because kwa sisi tunajua uko naye. But kwa mitandao, kwani una wangapi?
Wamjua nani?
Si ni mmoja ama una wangapi?
Ah, sawa, kwa mitandao.
Kwa mitandao wewe unajifanya wewe ni single boy, virgin, Hauna mtu, but in the real sense ni kwamba unamficha na ana feel vibaya.
Si virgin.
Leo kabisa vunja historia, yani weka historia. Tutajie shemeji yetu anaitwa nani? Jina lake moja tu.
Kwanza kabisa Ngoja basi, polepole nawe, Tulia.
Jina lake moja tu, shemeji yetu. Anaitwa nani?
Polepole.
Tutajie tu.
Kwanza kabisa Mimi sio virgin.
Anaitwa nani?
Mimi ni baba wa mtoto mmoja. Mtoto wangu anaitwa Edna. Sawa, cheki vile masikio yamekufunguka. Haya. Nishawahi kuwa katika mahusiano Miaka 7.
Mtoto wako ana miaka mingapi? Miaka 7. Okay. Uli divorce? Ama ulie nini alafu ukaruka mimba?
Nishawahi kuwa katika mitandao, katika mahusiano ambayo nilikuwa nayaanika sana katika social media. Then ikatokea yakaisha. Kwanza hata before yaishe, nilipitia wakati mgumu ku make decision fulani because ilikuwa kila time nafikiria watu watanichukuliaje.
Ngoja ngoja kwanza, umesema kwamba ulikuwa unaanika sana ile mapenzi. Do you think ya kwamba wewe kubreak na baby mama wako ni kwa sababu ya mitandao?
Sio baby mama. Mtu mwenye watu wanajua.
Mwenye ulizaa naye.
Ah, ah, tulia. Mtu watu wanajua.
Ni mwingine huyo sasa.
Sitaki niwaambie huyu ndio baby mama ama sio baby mama. Tulia, acha ishi hapo.
Wa pili huyo.
Tulia. So, hilo swali lako.
Do you think social media ndio ilifanya wewe ukaachana na baby mama wako?
Hapana, sio social media.
Okay. Kwa hivyo wewe kupostiana na baby mama haikuwa issue.
Lakini social media Ilichangia kusambaratisha, sio sababu per se.
Do you think ilichangia? Kwa namna gani labda? Kwa namna gani?
Kwa sababu ona kama saizi tumeongea usiku ilikuwa saa ngapi? Saa 7 ama saa 8?
Around your time.
Eh, nilikuwa sijalala. Alafu by saa 2 nilikuwa niko huku. Wanaelewa? So kila time niko hivi safarini sometimes yani.
iPhone 10 hiyo.
Aya. So unapata maybe uko kama hapa afu mtu akwambia ah, kama tu saizi afu mtu iPhone yangu kama iko hapa pia ingeita.
Na wewe yako si nini? Si
iPhone yangu ikiita. Mtu akwambia oh, nimemuona uko wapi? Namuuliza kwa nini? Namuona wife wako mahali fulani, najua uko hapo area. Sio eti huyo jamaa yajua kuwa uko area. Ni basi tu anataka kukwambia kuwa amekuona wife wako mahali fulani.
Okay.
So kwa sababu ya maybe ujana ama kwa sababu ya utoto ama kwa sababu ya vitu fulani, maybe inaweza kuwa ulikuwa kwa wakati huo hujui kuwa mke wako yuko hapo. Inaanza kuwa kesi. So unapata ile malumbano kama hayo yanafanya relationship.
Kwa hivyo sio mitandao, lakini ni nyinyi wawili mlichangia, kwa sababu ni kama hakukuwa na uwazi kati yenu.
Sio mambo na uwazi. Hiyo nimesema kama mfano, si eti hiyo ndio ilisababisha, ni kama mfano. As in, ni vitu vingi, mitandao ina mambo mengi.
So labda vitu viwili kabisa ambavyo vilisababisha kusambaratika kwa ndoa yako ambavyo wakiangalia saa hizi watajifunza. Labda huenda mwingine ako almost hapo akiona hey, kama hii ilitokea hivi naweza fanya hivi na nikaokoa ndoa yangu. Kitu cha kwanza.
Avoid mitandao, avoid mitandao, avoid mitandao. Unajua hiyo hauwezi support, sawa?
Siwezi kwa sababu hata wewe mwenyewe umekataa.
Basi.
Si umekataa kwamba si mitandao ilichangia kuvunjika kwa ndoa yako. Kumaanisha si mitandao inasababisha.
Nakwambia, Kama uko na mtu anaweza kuhandle social media, well and good, na kama uko na mtu ambaye hawezi handle social media, asikuwe kwa social media.
Kuhandle in terms of?
Ona wewe unapata comments ngapi kuhusu mke wako ama mke wako anaona comments ngapi kuhusu wewe huko?
Ziko nyingi tu.
So ni unajua mke wako ni mtu ambaye kwa media ni mtu anaelewa hizo vitu na kuna watu wengine hizo sio profession zao ama character zao si hizo za watu wengi, wanaelewa? So wanapata ugumu wa kuhandle hiyo pressure, wanaelewa? Kama saizi umesema kwamba mtu anaweza pata fame, anaweza pata fame lakini pesa haijakuja, wanaelewa?
Yes.
Mke wako anaweza kuwa anakuona wewe, watu wanakuona kama wewe celeb, mke wako pia akakuona wewe kama celeb, ana expect wewe umpatie maisha ya celebrity Ambao sasa kwa sababu maybe yeye hajua sema asa mimi nitaendaje hivi na mimi ni mke wa Kai.
Ambao hayo ni makosa.
Yes, ni mke wa Kai lakini Kai hana pesa. Pesa bado haijafika.
Sasa jambo la kwanza yeye ni brand imemuoa.
Sasa ndio hiyo.
Si Machampali amemuoa, ni brand imemuoa.
Aya, kuna hiyo na kuna hiyo ya kwamba maybe amekupata ukiwa wewe ni Machampali, then amekupata kwamba umekuwa Machampali ukiwa na yeye. So wewe umeweza kuhandle hiyo ya kwamba kuna life yangu mimi kama Michael na kuna life yangu ya kama Machampali. Then sasa yeye kwa sababu maybe sio mtu wa social media ama yeye sio wewe kwa wakati huo, akashindwa kuseparate the two.
One, wakati umeingia kwenye ndoa ukiwa na biashara, ukiwa umeajiriwa, ukiwa celeb, Once umeingia mlango wa nyumbani kwako, umevua kila kitu nje.
Mi kama mimi, ngoja nikwambie kitu interesting. Masista zangu siku moja washainulia keki wakaandika "Happy birthday Machampali." Tulikosa nao. Niliambia, unajua mimi Machampali ni huko. Mimi nikija home mimi ni Michael, eh.
Ni kazini.
Sasa mbona mnahitaji Machampali na niko nyumbani?
Yeah, so I think kikubwa ni once unajua kabisa kwamba hauwezi handle social media, keep off.
Ndio hiyo sasa. Ya kwamba
Once unajua kwamba wewe hauwezi, utapatana na comments mbaya kule, utatongozwa inbox kule, because like saizi mimi ninajua watu kabisa ambao ninawajua na washatongoza my wife.
My wife wa Presenter Kai.
My mke wangu, kwani my wife ni mke wa nani?
Hakuwa umemtaja sasa mimi nilikuwa nataka confirm sasa ningesema my wife.
Sina my wife mwingine.
Sasa mimi ningesema alimtongoza my wife.
Na kuna watu wenye kabisa my wife anawajua na washakuja kwa inbox wanaonesha interest, unaona? So inahitaji a lot of maturity.
Exactly.
Once kuna utoto pale ndani, ndo utapata watu wamegombana, wameanikana kwenye mitandao, wamegombana, wameanikana. Kama unaweza ukamake your money, a lot of money nje ya mitandao, hata usikuje kwenye mitandao.
Kwa hiyo umekubaliana na mimi?
It's not about marriage. Sisi kukua online ndo tunaishi.
Hatuna option.
Sisi tukiondoka kwenye mitandao ni hivyo. Ile ndo unajua, for me or for us, we are not content creators, we are professionals.
Njaa.
Content creator atatoka hivi hana skills, but because amesikia kwamba online kuna pesa, atakuja.
Ndo pale tap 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 tap
Tap tap tap, saa 8 usiku, saa 10 usiku ako tap tap. But a professional ana handle vitu vyake na akili zake zote. Huwezi linganisha a content creator mwenye ako na degree na content creator mwenye na hana elimu yoyote. Hao ni watu wawili tofauti, na ukipata hao wawili huwezi differentiate, then yule mwenye elimu ni failure.
Ni kwa sababu pia huo inakuwa hivyo kwa sababu gani unajua? Ni kwa sababu watu wengi anaweza kuwa anafanya kitu professional kabisa, lakini kwa sababu hakijapick anaona anafanya wrong, so ana take the shortcut ili apate the likes na views haraka haraka kama yule mwingine ambaye hana elimu.
Mwingine. Yeah, ambao hapo ndo watu wengi watakuwa wanakosea na wanaua brand yake yeye mwenyewe, kwa sababu building a brand iko na kazi bwana. Building a brand, kuiangusha ni rahisi, but building hapo ndo kwenye kazi. Usione mtu tayari ako na brand ukaona, "Ah, huyu ametoka juzi."
Unajua ni topic ndefu sana. Alafu hizi stories sidhani kama tunaweza zimaliza leo.
Sasa tumalize, lakini uoe. Edna, mtoto wako anataka mama. Huwezi ishi na mtoto msichana kwa nyumba miaka 7 saizi. Mletee mama nyumbani, oa.
Sasa unajuaje mimi naishi naye?
Yule crush yako si ulete nini yule, umekaa sana bwana.
Sasa angalia uzuri wa kuweka maisha yako off social media ni hivyo, watu waga wana guess, hawajui uliza na yule ex wenye wanajua, ama hawajui ni baby mama mwingine, hawajui wa date, hawajui umeoa, hawajui.
Mama ke Edna comment.
Jitokeze.
Mama ke Edna comment, tutakutetea urudi.
Hawezi.
Hawezi rudi. Wewe ndio ulikuwa na shida.
Hawezi comment.
Hawezi comment.
Hawezi.
Njoo inbox kwangu.
Hawezi.
Njoo inbox.
Hawezi.
Mama Kedna.
Hawezi.
Ulimblock hata ona.
Hawezi. Kuna watu ona vile vile nimekuambia, lazima mtu ajue kuheshimu kazi yangu na kurestrict kazi yangu. Hawezi.
Basi ulimshtaki.
Hapana. Siwezi.
Oa basi.
Anaheshimu kazi yangu na najua kazi yangu mipaka yake inaishi hapa.
Kwa nini hujaoa mpaka sasa? Wewe
Huyo ilikuwa ni Kai na nakupromise interview ndefu sana ya not less than 1 hour. Oi, si ndio? Ukija Mombasa nataka tufanye kitu ya maana. Tumejaribu kupanga lakini da.
No, nataka mna wife next to no this weekend. No, next weekend. Tutakuwa na no, nitakwambia tukisha confirm.
Tupige live.
Ile yenye itakupea pesa ni sawa.
Tutapiga live.
Live ndio itakupea pesa. Yenye itakupea pesa ni sawa.
Tutapiga live.
Tutakuja, so tutafanya, but keep inspiring. Tunawaangalia.
Oh, na amenipatia, unajua Presenter Kai hapo amenipatia pesa lakini nyewe hamwezi jua.
Asiwezi kupatana na mtu anateseka na nimwache bila pesa bwana.
Lazima.
Baki peke yako.